Nimeona ndugu yangu, rafiki yangu Mwijaku jana amefanya kitu kikubwa sana. Kwanza nampongeza kwa kile ambacho amekifanya. Kabla sijaelezea mengine, lakini kwanza nampongeza kwa kuweza kusimamisha nchi. Nchi imesimama, amezindua nyumba, amefanya yote aliyoyafanya. Kwanza hongera kwa ile. Cha pili, nimefurahishwa na namna ambavyo amewakomesha. Kulikuwa na watu wana midomo mingi pa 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 pa, wanazungumzia nyumba ambazo ni za chini. Kwa kwanza Peter Msechu amekuwa akitutesa na nyumba yake ya chini. Tulikuwa tunamwambia hii nyumba uliojenga sisi tutaitumia kuweka vifaa vya ufundi wakati tunajenga magorofa yetu. Umeelewa vizuri? Nadhani anaanza kuona magorofa na nataka nikuambie kitu kimoja. Gorofa ni gorofa tu. Japo kweli gorofa la Mwijaku ni lembamba sana, kuna sehemu kwenye corridor lazima upite umenanili unajibana hivi. Yaani sijawahi kuona ile, kwa mara ya kwanza nimeshuhudia gorofa modo. Ile ni modo. Umeelewa vizuri? Leo nimeshuhudia hii ya Mwijaku ni modo ambayo sijawahi kuiona. Au sio bwana? Na juu kule nataka nimwambie Mwijaku, ile sio swimming pool, kile ni kisima. Kajenga kisima, anasema ni swimming pool. Nadhani wote mnajua swimming pool jinsi inavyokuwa, uwaga inakuwa unaanza na level ya level fupi, na kila unavyozidi kwenda unazidi kuingia kwenye deep, au sio bwana? Lakini ile imekaa hivi ni kama kisima ambacho kiuhalisia uwaga tunatumia kupondea chokaa na nini kwa ajili ya kuweza kusikimia kwenye nyumba zetu. So kiuhalisia pale hakuna nyumba. Na kingine anaongea sana, kwa nini hamumuulizi kuhusu hati ya nyumba? Kwa nini hamuulizi? Yaani waandishi wa habari mmerudikana pale, mmepewa posho, badala muulize maswali bana, sasa kweli tumeona nyumba na kila kitu, hati iko wapi? Hati inasoma jina la nani? Umeelewa vizuri? Tunampongeza hata kama ni mkopo ni nini, atalipa kidogo kidogo, wala hiyo haina shida yoyote. Na hati haina jina lake. Muulizeni yale magari, zile kadi zipo zote zimewekwa bondimani, maana wote huenda kuweka hapo kununua simenti ya matofali na kila kitu. So kuna siku marejesho ya Kigoma nadhani mtashuhudia benki inachukua nyumba zake. So that is, na mimi sitaki kuonekana kama namuonea wivu na kila kitu. Kwanza nampongeza kwa sababu kwenye upande wa machawa ameonyesha chawa ambao experience ya juu, na yeye ananijua mimi kwamba ni nini kinachokuja mbele yake. Mwezi wa 9 nitawaita mje mshuhudie nyumba ya mtu ambaye ana akili timamu, sio ile gorofa modo, umeelewa, gorofa nyembamba. Yeye mwenyewe bafu, mimi kuna muda nilimuuliza, hili ni bafu la mtu ambaye amejenga gorofa au ni bafu la kwenye treni? Maana yake yani bafu kajibana na yeye unajua Mwijaku yeye mwenyewe ana hips kubwa. Utaendaje kuoga huko? Utapitaje? Na ukimpeleka kama meneja wangu wa Album Mega Store hapa ambaye Mungu amemjalia mashallah, haenei mle. Umeelewa bana? So all in all tunasema congratulations, lakini nyumba sio ya kwake.
Nyumba sio
Ya kwake. Nyie nendeni mwambieni awaoneshe hati ya nyumba.
Baba Levo, hapo hapo kwenye nyumba sio ya kwake, unatuaminisha vipi kwamba nyumba sio ya kwake?
Yeah.
Na tunaona mmiliki halali.
Mwambieni awaoneshe, mwambieni awaoneshe hati ya nyumba. Hati ndio inakuonesha umiliki ulionao, kama hii mali ni ya kwako au sio ya kwako. Aoneshe hati ya nyumba. Cha pili, ile nyumba naijua bei yake yote tangu anaanza kutengeneza, kutafuta mirunda na kila kitu, anaenda kukopa hela na vitu vingine na anasaidiana na mke wake. Zaidi mke wake ndo kaingia front zaidi kwenye namna ambavyo kwenye kutafuta mikopo mbalimbali kuweza kufanya lile lifanikiwe. Ile nyumba total price ndo gorofa la bei rahisi kuliko gorofa lolote Dar es Salaam. Umeelewa vizuri? Price yake total ile gorofa ni milioni 123. Sasa ameenda kusema bilioni 1.3. Kila ukimwambia hebu tuchambulie hiyo B.3 ni kwenye nini, hawezi kusema. Lakini congratulations, umewakomesha, umemkomesha Peter Msechu na umemkomesha Aristotle ambaye kiuhalisia ni kama anafuga panya. Maana yake ameenda kujenga kachumba na sebule huku mbele, kaacha liwazi likubwa ni kama sehemu kama nani nyumba ya sungura. So hawa wote ni nyumba za chini, tutawakomesha. Tajiri anajenga nyumba ya juu, anakaa juu. Akitaka kujisaidia anajisaidia juu, anawashusheni chini huko. Manya au so bana. So congratulations Mwemba Mwijaku, na tukutane mimi na Mwijaku kwenye kuhamasisha timu ya taifa ya Tanzania, Watanzania waweze kuichangia. Kama kuna mtu ana swali lingine hapo aulize.
Baba Levo, na nataka.
Naam.
Nadhani mliona ikiwaonyesha wakina mama wakiwa wanalia, wanagaragara, wakivunjiwa meza zao Kigoma. Nimeiposti mimi lakini imepostiwa na media karibia zote, wakiona namna ambavyo wakina mama wanalalamika kuona serikali iweze kuwasaidia, meza zao zinavunjwa katika soko la jioni lililopo Mwanga, Kigoma. Nataka niwaambieni kitu kimoja, ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaambie kitu kimoja, ndugu waandishi wa habari. Wale wakina mama ambao wanavunjiwa meza zao pale hawakujipeleka wenyewe. Wale wakina mama walienda kubembelezwa, kutolewa kwenye mitaa ili wapate sehemu ambayo serikali iliwajengea kupitia manispaa, ilijenga eneo la soko la jioni ili wafanyabiashara wote wadogo wadogo wakusanyike sehemu moja na wasio wamezagaazagaa mitaani. So kwa leo kwenda pale kuwavunjia ni kama kuwaonyesha kama walivamia, na wakati mimi niko diwani nilikuwa mstari wa mbele kwenda kuwabembeleza mitaani waende wakakae sehemu moja ambayo ni rasmi, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanakaa sehemu barabarani ambao ni hatarishi, wangeweza kupata ajali na vitu kama hivyo. So nimesikitika sana kuona wale wakina mama wakiwa wanavunjiwa nyumba zao na vibanda vyao, wanavunjiwa meza zao pale Kigoma. Na nikimaliza harakati zangu zote hapa nitaelekea Kigoma na nitafanya mkutano wa hadhara kama diwani mstaafu. Na kumbukeni rais wetu Samia Suluhu Hassan ameruhusu mikutano ya hadhara, ameruhusu mikutano ya kisiasa, ameruhusu demokrasia iweze kutaradadi. So kupitia nafasi hiyo ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais, nitaenda kuzungumza na wananchi wa kata ya Mwanga Kaskazini, wananchi wa Kigoma kama diwani mstaafu, ili tuone namna bora ya kuweza kufanya, ikiwezekana kuwapeleka mahakamani manispaa ya Kigoma Ujiji kwa kosa la kuwavunjia vibanda wa kina mama ambavyo wao wenyewe ndio walifanya kazi ya kuwakusanya na kuwaleta pale kwenye eneo lile. So hiyo kazi itafanyika. Lakini cha pili, nimepeleleza kujua, je, haya maamuzi yaliyofanyika ni maamuzi ya baraza la madiwani? Sababu baraza la madiwani ndio linaloendesha manispaa, lakini nimeambiwa kuna uwezekano kabisa ni maamuzi ya madiwani wachache kutoka kwenye kamati ya fedha ambao wamekaa na kufanya maamuzi kabla hawajayapeleka kwenye baraza na baraza kuweza kuridhia kuwapa go ahead kwamba endeleeni. Kikawaida nataka niwaambieni watu ambao hamjui, kikawaida kwenye halmashauri kuna kamati mbalimbali, kuna kamati ya elimu, uchumi na afya, kuna kamati ya fedha, kuna kila kamati zaidi ya 4 ambazo ni kubwa, mpaka kamati ya ukimwi. Kikawaida hizo kamati huwa zinakaa zinajadili mambo, kisha hayo mambo ambayo yameyajadili zinayapeleka kwenye baraza la madiwani ili iweze kupata ridhaa ya utekelezaji wake. Lakini hili la kwenda kuwavunjia wale akina mama, nimeongea na baadhi ya madiwani ambao ni marafiki zangu, kiuhalisia wamesema hawajahusishwa. Kwa hilo jambo halijaletwa kwenye baraza, bali limefanyika kwenye kamati ya fedha, na baada ya hapo kamati ya fedha imeamua kufanya maamuzi yenyewe kabla haijakasimishwa na baraza na kwenda kuwavunjia wale wakina mama. So tutakwenda.